Kitabu cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana au kufunga sana. Je, wajua kuwa sehemu kubwa ya wanaofunga sana ni wale walio na kiburi kwa Mungu na kwa wanadamu? Pia tutaona sababu inayowafanya wachungaji wasio wanalala kanisani kila siku au kuishi karibu na hema ya kukutania kama ilivyokuwa katika Biblia. Mwandishi ni Mbarikiwa Mwakipesile na msomaji wako ni Helbert Mlelwa. Hili ni toleo la pili la kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, ambacho kimesomwa na mamia kwa maelfu ya watu duniani kote, huku kikiwaponya, kuwabariki na kuwasaidia kwa namna moja au nyingine katika wokovu wao na maisha yao ya kawaida. Toleo hili la pili la kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani limepewa kichwa cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana, na kitaendelea kuchambua na kueleza zaidi kuhusu maombi yanayoweza kumfanya mtu anayeomba awe na heshima kubwa katika jamii yake kutokana na maombi anayoomba. Waweza kupata hard copy au nakala ya kitabu hiki makao makuu ya Kanisa la Kikosi Kazi cha Injili Mbeya kanisani Isyesye, au waweza kupiga namba za simu hizi hapa juu na ukalipia pesa ukauziwa kitabu katika mfumo wa soft copy. Pia kinapatikana katika makambi ya Kikosi Kazi cha Injili na popote utakapoliona gari lililoandikwa Kikosi Kazi cha Injili. Tahadhari: usirudufu kwa namna yoyote au kumpa mtu mwingine kitabu hiki uliyenunua soft copy bila idhini ya mwandishi, na hata ukijikuta umepata kitabu hiki kwa namna yoyote bila kukigharamia, waweza kulipa gharama zake kwa njia ya simu kwa namba zilizo hapo juu, kwani baraka ya Mungu inakuwa kamili ukigharamia. Samueli wa pili 24 na mstari wa 24b. Yaliyomo: Utangulizi. Sura ya kwanza. Maombi machache yanayotoa matokeo makubwa kuliko aombaye sana ni yale yanayokufanya uwe na akili ya kimungu. Sura ya pili. Akili ya kimungu inayoweza kutokana na maombi machache uombayo haiwezi kuja bila kuwa na vitu tajwa hapa chini, kimoja baada ya kingine. Sura hii imeeleza mambo yatakayoonyesha kuwa umeanza kuwa na akili ya kimungu inayotokana na maombi machache unayoomba. Sura ya tatu. Maombi machache yanayokujaza Roho Mtakatifu aliyewajaa baba zetu wa Biblia yana matokeo makubwa kuliko maombi mengi yanayokujaza Roho wa Pentekoste aliyeletwa na wazungu. Katika sura hii utaujua utofauti kati ya Roho Mtakatifu aliyewajaa baba zetu wa Biblia na Roho Mtakatifu wa Pentekoste aliyeletwa na wazungu. Sura ya nne. Maombi machache yaliyo chini ya sheria na nidhamu yana matokeo makubwa kuliko mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi.
kwenye mabano ya imani au neema yaliyo juu ya sheria. Maombi machache yaliyo chini ya sheria na nidhamu yana matokeo makubwa kuliko mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi kwenye mabano ya imani au neema yaliyo juu ya sheria. Sura ya 5. Viumbe wanaokuwa na mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi mara nyingi huwa na kiburi, wavivu, tegemezi, ombaomba, hawafundishiki, hawashauriki, ili hali ni mizigo kwa jamii. Sura hii imeeleza tabia ya viumbe ambao wana mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi. Sura ya 6. Kipawa anachotoa mtu wa Mungu kina baraka kubwa kuliko atoacho Mungu mwenyewe au kitokanacho na upako wa kuomba maombi ya masaa mengi au mifungo mirefu. Sura ya 7. Ndoto za kuota usiku zinanufaisha viongozi wa makanisa na kuwaacha waumini wakiwa wehu. Sura ya 8. Maombi machache na kuishi karibu na nyumba ya ibada yana matokeo makubwa kuliko maombi ya masaa mengi kutokea mbali na eneo la ibada. Sura ya 9. Kwa nini wachungaji wa sasa hawapendi kuishi karibu na kanisa? Je, imeongeza tija kwa kanisa au imeharibu maana au picha ya kanisa? Na wameharibu kusudi la Mungu kwa kiasi gani kwa sababu hiyo? Sura ya 10. Wanaosubiri jibu la Mungu kwa miezi kadhaa au miaka kadhaa wanamwabudu Mungu yupi? Sura ya 11. Maombi ya mazezeta hayana vita. Maombi ya masaa mengi na mifungo mirefu kwa mazezeta au matahira au wehu wa kiroho hayana mapingamizi mengi kutoka kwa shetani. Sura ya 12. Maana ya kuzama au kufurika, kuwa rohoni, kuwa na hofu ya Mungu na unyenyekevu wakati wa kuomba. Sura ya 13. Maombi machache sahihi yaliyojaa jitihada za kila namna, yaani fujo, yana matokeo makubwa kuliko maombi mengi yaliyojaa ustaarabu. Sura ya 14. Kupenda maombi si kwa maneno bali ni kwa matendo. Sura ya 15. Amani ya Mungu feki inayoharibu maisha ya waombaji wengi. Sura ya 16. Kazi kubwa saba za maombi mengi au machache sahihi. Sura ya 17. Mungu hatembei na wenye haraka. Sura ya 18. Muhtasari wa kitabu cha ombi kuu na pekee anaotakiwa kuomba Mkristo litakalosababisha mengine yamjie bila kuyaombea. Sura ya 19 ni hitimisho na sura ya 20 ni nasaha kutoka kwa mwandishi. Leo nitachambua kipande cha utangulizi wa kitabu hichi cha maombi machache yanayotoa matokeo makubwa kuliko anayeomba sana au kufunga sana. Mwandishi anasema nianze kwa kusema yaliyomo kwenye kitabu hiki yanahitajika sana wakati huu ambao shetani yuko kwenye jaribio la kiwango cha juu cha kuitawala dunia kupitia namba 666. Kutumia neno maombi machache si tafsiri kuwa ninapingana na kitabu cha kwanza kilichosema bila maombi mengi utahangaika sana duniani, bali kitabu hiki ni regulator wa kitabu hicho cha kwanza. Kwa maana nyingine ni kwamba yale yaliyoitwa maombi mengi katika kitabu cha Mwanzo ndiyo yanayoitwa maombi machache katika kitabu hiki. Lakini nyongeza itakayokuwemo ndani ya kitabu hiki ni faida za wazi zitakazosababisha asiyeomba kama wewe adharau chochote kinachomfanya asiwe na maombi kama wewe, na anayefunga sana akidhani ndio njia fupi ya kufikia tamaa yake ajue kuwa anaweza asifunge sana kama afungavyo na akapata matokeo makubwa kuliko alivyokuwa anafunga sana. Kitabu hiki kimekusudia kuleta heshima ya kuomba. Narudia tena. Kitabu hiki kimekusudia kuleta heshima ya kuomba. Naandika kitabu hiki kwa sababu ya ukubwa wa tatizo la watu walio na maombi mengi, na kwamba tayari nimeshuhudia aibu kubwa kwa watu wasemwao kuwa wana maombi mengi. Zaidi ya hayo, nataka uombe maombi kidogo, walau masaa 3 tu kwa siku, ukishuka sana mawili, lakini uwe na matokeo yaliyo zaidi ya anayeomba masaa 6 au mifungo mirefu bila elimu sahihi inayohusu maombi. Mimi ndivyo ninavyoishi, ingawa simaanishi kuwa ni vibaya kuomba masaa zaidi ya hayo matatu kama utakuwa na elimu sahihi inayohusu maombi. Mimi mwenyewe naendelea kuweka sawa baadhi ya mambo ili niombe na kufunga zaidi ya wanavyofanya wengi wao. Mara kadhaa vijana wangu walitatizika sana baada ya kuona wao wanakuwa na mifungo mirefu na maombi ya masaa mengi, lakini mimi naonekana kuwa na neema nyingi ya Mungu. Kuna wakati walidhani ni kwa sababu ya jina la uchungaji, na kwa sababu hiyo baadhi walienda kuanza uchungaji, lakini baada ya muda waligundua kuwa kulikuwa na sababu zaidi ya kuwa mchungaji au kuomba masaa mengi. Hiyo ndiyo ninayotaka uifahamu katika kitabu hiki. Hata hivyo, katika kitabu hiki nitazungumzia vitu viwili vikubwa. Moja, shabaha ya kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, toleo la kwanza ambalo tayari limekwisha somwa na kubariki maelfu ya watu kote duniani. Ni kitabu kilicholenga kuchochea, kuhimiza na kuhamasisha sana watu kutaka na kupenda kuomba, ambapo ama hakika kwa waliofanikiwa kukisoma kimewahamasisha sana, kuwahimiza sana na kuwapa mbinu nyingi za kuomba na kupata matokeo ya maombi yao, ambavyo ni kupata uzima wa bila kuombewa na mtu au kupakwa mafuta, kuwa na muda mwingi wa moyo kutulia, kupata suluhisho la mambo mengi na kujisikia raha kwa muda mwingi. Kitabu cha Bila Maombi Mengi toleo la kwanza kilitaka watu waanze kuomba hata kama ni kwa makosa, lakini kikubwa waombe kwa muda mrefu na mara kwa mara kwa siku. Nilifanya hivyo makusudi nikijua kuwa maombi mengi hufinyanga moyo wa muombaji huyo na kufanya tayari kwa kila mbegu njema itakayopandwa katika maisha yake. Nilijua kuwa ningeleta ukali huu mfano wa uliomo katika kitabu hiki pale mwanzoni, watu wasingepokea ile hamasa ya kuanza kuomba. Lakini pia nilitaka sana watu waombe, kwa kuwa maombi mengi ni mwalimu mzuri anayeweza kurekebisha kasoro za mtu bila kumfundisha sana. Hii haina maana kuwa kumradhi. Hii haina maana kuwa baada ya maombi mtu hahitaji tena kujifunza, bali maana yangu ni kwamba mtu huyu hufundishwa kidogo, lakini huelewa kirahisi sana na kufanya makubwa. Mbili, shabaha ya kitabu cha maombi machache yenye matokeo makubwa zaidi ya anayeomba sana, yaani Bila Maombi Mengi toleo la pili, ambacho ndicho hiki kitabu. Kitabu hiki kitapiga hatua moja mbele. Hiki kitakuwa na ukali kidogo wa maneno kuliko cha kwanza, na kitazungumza vitu vikubwa zaidi kuliko cha kwanza. Nimeandika kitabu hiki baada ya kuona wengi wa wanaoomba sana, iwe ni kwa kusoma kitabu changu cha kwanza au kwa kujifunza mahali pengine popote, wana maisha ya hovyo hovyo katika jamii. Ni kweli maombi yanasababisha uzima wa uhakika na amani, yaani moyo kutulia. Ila ukiishia kuwa mzima tu na moyo kutulia, unakuwa hauna tofauti na mtu anayeitwa tahira au mvuta bangi au mlevi kweli kweli. Kiujumla, hapo moyo unakuwa haujatulia, bali unakuwa umechanganyikiwa au mapepo yamepandana. Swali ni je, waweza kutoka kuomba na mapepo yakakuingia au kupandana? Jibu ni ndio. Haujawahi kuona au kusikia mtu anatoka kwenye mfungo mrefu na anakuwa kichaa? Ama hujawahi kuona au kusikia mtu baada ya maombi ya muda mrefu mapepo yanalipuka? Hivyo hata wewe kama una maombi mengi yasiyokufanya kuwa kivutio kuliko mbuga za wanyama au vitu vilivyotengenezwa kwa ustadi au vya thamani, ujue kuwa mapepo yamepandana, ila hayajafikia hatua ya kulipuka au kukufanya kichaa. Ujue kuna neema ya Mungu inayozuia aibu hiyo, ili yamkini utambue ni kwa nini unaomba sana, ila una maisha yaliyojaa uhitaji wa vitu vingi kiasi cha kukopakopa au kuvaa mavazi au kula chakula dhaifu sana au kutia huruma sana. Ni kweli maombi mengi husababisha kuwa mzima siku nyingi bila magonjwa katika mwili, ila uzima huo usiposababisha ufanisi na utoshelevu katika maisha yako, ujue umeshakuwa tahira, kwani shetani aweza kukufanya usiwe unaumwaumwa, ila unakula bila kuzalisha. Kazi ya maombi sio kukuacha unaombaomba msaada wa pesa kwa watu. Maombi sahihi hayawezi kukuacha ukiwa na vimadeni madeni, yaani ukiwa unakopakopa au unakula au ukiwa unakula vyakula vya hovyo hovyo au kuvaa mavazi ya hovyo au kuishi katika nyumba chafu. Wote tulipita huko, tulijua ndio kuwa kiroho au kuonekana kuwa mpitaji na msafiri. Kumbe tumepandwa na mapepo. Ndiyo maana nimeona niandike kitabu hiki ili nikuonyeshe mifano ya watu wote waliokuwa wanaomba katika Biblia. Je, walikuwa wachafu, wahitaji, mzigo, wanyonge, wabaya sura kama mlivyo baadhi ya mnaoomba sana sasa? Katika kitabu hiki nitajikita katika maarifa zaidi, hasa kwa mlioitikia hamasa ya kuomba sana au mnaotamani kuomba sana. Kitabu hiki ni regulator kwa watu wote wenye juhudi katika maombi. Ni kitabu ambacho nimelenga kimfanye mwenye kuomba kuwa na ufahari wa daraja la juu sana kulinganisha na taabu yake ya kuomba. Nataka kitabu hiki kimfanye mwenye kuomba sana kila siku kuwa na maisha yenye mvuto kiasi cha mtu yeyote kulipenda tendo la kuomba, hata kama hajaokoka, ana cheo, ana mali na kadhalika. Ndiyo maana kitashughulika na uzembe, ujinga, upumbavu wanaokuwa nao watu walio na maombi mengi. Hakuna ajabu yoyote kama kitabu hiki hakitaeleweka sana au kupendwa kama kile cha mwanzo, lakini nimelazimika kukiandika kwa kuwa ndiyo dawa pekee itakayosababisha heshima ya maombi. Utafiti wangu umeonyesha kuwa watu wanaopenda maombi ni watu ambao wanakuwa na uwezo mdogo kifedha, kielimu au kiakili. Ni vigumu sana kumkuta tajiri sana au msomi sana akilalama na kugalagala katika maombi kila siku na kwa miaka mingi mfululizo. Aweza kulalama na kugalagala siku moja au mwezi mmoja mfululizo, si zaidi ya miezi 6. Pengine awe ndiye mchungaji au kiongozi wa kanisa husika. Lakini kumkuta tu anapenda kuomba na anakuwa katika maombi ya masaa mengi kila siku, basi awe ameajiriwa na taasisi ambayo masharti yake ni hayo, au akutwe na jambo ambalo litashindikana kwa elimu yake, mali yake au cheo chake. Ni kwa sababu hiyo naandika kitabu hiki ili kuonyesha maana kamili ya maombi itakayosababisha watu wote watakaosoma kitabu hiki wamheshimu sana mtu anayeomba masaa mengi kila siku, na kisha wadharau elimu, cheo na utajiri wao na kutaka kuanza kuomba kama mwombaji huyo. Nataka ufahamu kuwa kazi mojawapo na iliyo kuu ya maombi ni kukufanya uwe na sauti kubwa au sauti ya mwisho katika jamii yako ama katika kila tukio litakalotokea. Kazi ya maombi mengi ni kung'arisha sura yako, nywele zako, meno yako, mavazi yako na mwili wako kwa ujumla, bila kuwa na vitu vya thamani, yaani vionekanavyo au visemavyo kuwa vinang'ariza au kupendezesha watu. Yaani wanaovaa mavazi au kupaka marashi au mafuta ya gharama au kula chakula kidhaniwacho chaweza kuboresha mwili, macho, sura, kwa namna hiyo wavidharau vyote walivyokuwa wanaviamini. Lakini pia naandika kitabu hiki ili kimwonyeshe msomaji uwezekano wa kuishi salama mbali na magonjwa au namna yoyote ya msongo wa mawazo, maswali yasiyo na majibu katika kichwa chake, maumivu ya hovyo hovyo kwenye mwili au kwenye moyo au mawazo na kadhalika. Kiujumla, nataka maombi utakayofanya yasiishie kuwatambishia watu tu kiwango cha masaa unayoomba, wala yasiishie tu kukusaidia kukemea mapepo au wewe kuwa mzima. Yaani, nataka uombe maombi yenye akili yatakayopeleka mbali zaidi ya kuwa mzima siku nyingi au kuwa na hicho ujuacho kuwa ni amani au imani kubwa, yaani yakulete katika baraka yote waliokuwa nayo watu waliokuwa wanaomba sana katika Biblia, kama vile Daudi, Musa, Samueli, Danieli, Shadrach, Meshach, Abednego, Yesu, Petro, Paulo na kadhalika, walivyopata heshima kubwa katika jamii zao kwa sababu ya maombi kama uombayo. Yaani, nataka ujue kuwa kwa nini mimi naomba sana lakini sifanyi au kunena maajabu kama walivyofanya akina Eliya, Musa, Paulo na kadhalika. Nataka uombe maombi mengi yatakayokufanya uwe image, yaani picha ya Mungu duniani. Yaani mbingu zikichukia au zikifurahi, mwili wako na maneno yako vionyeshe kuwa mbingu zimechukia au kufurahi. Awamu hii nataka nifundishe maombi mengi ambayo kama ni mwanafunzi basi uwe na uwezo mkubwa shuleni kuliko wasioomba. Kama umeajiriwa au unafanya kibarua kwa mtu, basi akuone ukifanya kwa bidii, kwa ubora na kwa umakini wa kustaajabisha. Siyo yale maombi ambayo ukiwa kazini unaanza kutafakari mambo ya kanisani au unaanza kuwa na mawazo yaliyo tofauti na hiyo kazi kiasi cha kufanya kazi hovyo. Zaidi ya hayo, nataka uombe maombi mengi yatakayokufanya uwe kivutio kuliko mbuga za wanyama. Yaani sio yale maombi yanayowaacha wajiitao kuwa ni waombaji wakiwa wamevaa nguo zilizopauka au chafu au zenye mwonekano wa hovyo au miili yao au meno yao vikiwa vinanuka kwa sababu ya kuruka siku bila kuoga au kutosugua meno kwa mswaki na dawa vilivyo bora kila siku. Mimi nafundisha watu kuomba maombi mengi yatakayomfanya mwombaji huyo kuwa na mvuto kimwili na kiroho. Hapa simaanishi kuwa uwe na pesa nyingi au vitu vya gharama.
Bali ujue jinsi ya kupangilia mambo kwa makusudi katika maisha yako kiasi cha watu kuvutiwa na maombi yako kwa kuangalia hekima itokanayo na maombi hayo inavyokusaidia kupangilia maisha yako katika ubora wa kiwango cha juu. Yaani hata kama huna mali nyingi, basi vichache unavyokuwa navyo vifanye makubwa kiasi cha kumstajabisha mwenye mali nyingi. Aina ya maombi ninayohubiri au kufundisha mimi ni yale yatakayokuwezesha kwanza kuliweza hili la kupangilia vitu katika ubora na usafi au utakatifu wa mwili na roho, kabla ya kukufanya kuwa mhubiri au kukufanya uwe na upako au uwezo wa kuombea matatizo kwa watu wengine. Yaani nataka watu waheshimu Mungu wako, ibada zako na maombi yako kwa kuangalia yalivyokusaidia hekima ya kuamua mambo kama yalivyomsaidia Sulemani kupata hekima iliyomwezesha kufanya mambo kwa namna ya kushangaza watu na kufanya wamwogope na kuheshimu sana, kama tunavyosoma kuwa na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Wafalme wa Kwanza sura 3 mstari wa 28. Lakini sambamba na hilo basi akufundishe na kukuonyesha jinsi Sulemani alivyopangilia vitu kwa kupitia hekima aliyoipata katika maombi, ambapo tunasoma hivi: naye Malkia wa Sheba alipoona hekima yote ya Sulemani na nyumba aliyokuwa ameijenga na chakula cha mezani pake na watumishi wake walivyokaa na kusimamia kwao wangoje wake na mavazi yao na wanyweshaji wake na daraja yake ya kupandia mpaka nyumba ya Bwana, roho yake ilizimia. Akamwambia mfalme, ndizo kweli habari zile nilizozisikia katika nchi yangu za mambo yako na za hekima yako, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, niliambiwa nusu, wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Heri watu wako na heri watumishi hawa wako wasimamao mbele yako siku zote wakisikia hekima yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 8. Mwisho wa yote, nataka uombe maombi yatakayofanya uwe juu ya yote, juu ya vyote na juu ya wote. Kisha uwe ni wewe utakayatimiza maandiko haya yasemayo, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, yaliyoandikwa katika Ufunuo 11:6. NB, kwa wewe ambaye haukusoma kitabu changu cha kwanza kilichohusu maombi mengi ambayo sasa tunaita machache, au ulisoma na ukuchukua hatua pendekezo katika kitabu hicho, ninakusihi sana, rudia hata mara tatu kusoma kitabu kile cha kwanza, ndipo uendelee na maarifa yaliyo ndani ya kitabu hiki. Msimamo wangu uko pale pale. Bila maombi mengi ambayo sasa tunaita machache, utahangaika sana duniani, utachezewa sana duniani, utaumizwa sana duniani, utatapeliwa sana duniani.
Kutumia maarifa yaliyo ndani ya kitabu hiki bila kuwa na maombi machache tuliyoyaita maombi mengi katika kitabu cha kwanza kutakufanya uwe adui wa wokovu bila kujijua. Utakuwa adui wa Ukristo na utajaa kashfa na kejeli kwa kila utakayemwona anaomba, na utamdharau sana kila utakayemwona anaomba, na hata utamuona tahira na kadhalika. Na mwishowe utajikuta wewe ndiye utakayekaliwa na mahangaiko, yaani mawazo mabaya, hali mbaya na magonjwa mengi yanayojirudiarudia mara kwa mara. Na ndipo utaona heri kuwa tahira kwa maombi mengi bila maarifa, ila uwe mzima, kuliko kupuuza tendo la kuomba sana, kwa sababu wanaoomba sana wengi ni kama matahira, ila ukawa umechanganyikiwa au unaumwa magonjwa ya mara kwa mara. Yaani hapa nasema basi ni heri uwe na maombi tuliyoyaita mengi bila kuwa na maarifa haya kuliko kuwa na maarifa yaliyo katika kitabu hiki na usiwe na maombi hayo machache ambayo katika kitabu cha kwanza tuliyaita mengi. Kama hujaelewa yote katika utangulizi, basi kumbuka kuwa msimamo wa mwandishi uko pale pale, yaani bila maombi mengi ambayo sasa tunaita machache, utahangaika sana duniani, utachezewa sana duniani, utaumizwa sana duniani na utatapeliwa sana duniani. Kutumia maarifa yaliyo ndani ya kitabu hiki bila kuwa na maombi machache tuliyoita mengi katika kitabu cha kwanza kutakufanya uwe adui wa wokovu bila kujijua. Utakuwa adui wa Ukristo na utajaa kashfa na kejeli kwa kila utakayemwona anaomba, na utamdharau sana kila utakayemwona anaomba, na hata utamwona tahira na kadhalika. Fanya hima, pate nakala ya kitabu hiki na uanze kupata maarifa. Lakini pia kama hukuwa na nakala ya kitabu cha kwanza cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani, basi waweza kukipata kupitia namba hizo hizo, aidha kwenye mfumo wa soft copy au wa hard copy. Nikutakia neema nyingi ya Kristo Yesu katika usomaji wa vitabu hivi vilivyotuponya na kutusaidia, vikiwemo vitabu vingine vya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kristo awe nawe. Amen.